Leo tumepokea ndege mpya kuwahi kufika Zanzibar, lakini sisi ni nchi ya tatu kuwahi kupokea ndege kama hii katika bara la Afrika. Kwa hiyo ndege hii ni version mpya inaitwa Airbus A350-1000 ambayo inaweza kuhudumia zaidi ya abiria 400. Kwa hiyo tumepokea leo hapa na wenzetu wa Ethiopian Airlines, na hii ni miongoni mwa juhudi tu za serikali kuhakikisha kwamba tunakuza sekta ya utalii na sekta ya anga kwa upande wa Zanzibar. Katika kipindi cha mwezi mmoja hichi tuliwahi kupokea ndege ya mwanzo ya Fly One kutoka Moldova, Eastern Europe. Tukapokea shirika la ndege la TUI just wiki iliyopita tu ambalo linatoka Netherlands, lakini leo tumepokea ndege kubwa kama hii. Tunaona kwamba namna gani kiwanja chetu kinapokuwa, lakini sekta ya utalii inapokuwa katika kisiwa chetu vya Zanzibar. Kwa sasa tunapokea zaidi ya milioni 2. Tunatarajia mwaka huu kasi itakuwa kubwa zaidi. Tuna growth zaidi ya asilimia 30 baina ya robo mwaka iliyopita na mwaka uliopita na mwaka huu. Kwa hiyo juhudi ni kubwa tunazifanya kama serikali pamoja na viwanja vya ndege pamoja na kamisheni ya utalii, na tunatarajia kasi hii itaendelea kukua kwa upande wa Zanzibar.
Nimepata kuwa mmoja miongoni wa abiria waliofika leo Zanzibar kutumia ndege hii ya Ethiopian Airlines ya aina ya Airbus A350 ambayo inachukua takriban wageni 400 ambao ni 395 kwa uhakika. Na kusema kweli ni mara ya kwanza ndege ya aina kama hii ya Airbus hii kufika Zanzibar, na tumefarajika sana kwa sababu ndege hii itakuwa inachukua abiria wengi sana, na tunaweza pia kuweza kuchukua na kukaribisha wageni wengi, na kama mnavyoelewa Ethiopian Airlines inakuja almost kila siku, na hii imeweza kutanua wigo wa kuweza kuboresha aina ya ndege ambazo zinakuja na kiwango cha wageni ambayo inachukua.
Today we are here to receive our new aircraft, which is the first in Africa, Airbus A350-1000. We feel really proud because we are the pioneers in aviation in Africa to bring this aircraft, and it will help us to excel in our customer service.
Neema ziendelee.